Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu. Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu. Juma Lokole sasa hivi naona bwana anamposti sana Zuchu.
Zombie.
Zamani ilikuwaga ndo hivyo ugomvi na nini, lakini sasa hivi bwana naona Juma Lokole anamposti sana Zuchu bila shida yoyote, anasapoti nyimbo zake, anaposti picha zake, anaposti video zake, safi kabisa na kumsifia, unajua zile.
I still kiss, baby. Hey, clean.
Sasa hapa ameposti bwana, anakuja na kusema roho ya bwana Simba, roho ya bwana Simba, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz, hajamtagi Zuchu.
Get down to Chino. Pretty bitch. Tell me why.
Haya, kwenye maoni ya watu huyu anasema Diamond Platnumz anajua kuchagua kila kitu natural kabisa. Huyu akaja akasema ana jicho la kuona vizuri. Huyu anasema sana yani, kwa sababu kwamba yani natural, anasema kwamba yani natural, hanukii marashi, ananukia karafuu, yani mashallah. Huyu akaja akasema yani hakina makorokoro, ni kuku wa kienyeji kabisa. Huyu akaja akasema African Queen, Amanda kawa na kalio siku hizi. Huyu akaja akasema kwani kalio ndio uzima. Huyu akaja akasema yani kawa na nyashi, kwa sababu kwamba sasa mambo ya uzima yamehusikaje kwenye nyashi jamani. Yakasa pia kwamba mbona hamna nyashi hapo siku zote yuko hivyo, kwa sababu kwamba basi kanenepa mashallah, kwa sababu kwamba mashallah, mdogo wake mie kalio analo, sasampa anayo, bado kimoja tu akiacha atafika mbali. Huyu akaja akasema mama mkwe penda spende ndiyo tayari mtu kashaolewa huko. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje Zuhura kanenepa sana siku hizi. Huyu akasema kwamba nilijua macho yangu bwana, kanenepa sana shoga kawa mzuri. Kwa sababu kwamba hii ndo shape ya mwisho wa mwezi. Huyu akaja akasema kwamba ya kwako ya Januari iko wapi? Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema haters sasa hivi kabadilika kawa fan. Huyu akaja akasema kwamba ndo hiko hivyo. Juma Lokole ni mnafiki tu kama wanafiki wengine. Huyu akaja akasema kwamba hata kama sio roho ya mama mkwe, kwamba hata kama sio roho ya mama mkwe ila kashaolewa. Kwamba bwana mama Dangote hata kama hampendi Zuchu lakini ndo hivyo kashaolewa. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba wamekutana wote roho zao. Huyu akaja akasema lakini kanaendana sana na Harmonize yaka. Huyu akasema kwamba yani kananikera kuwa na Diamond na vile nilikuwa nakapenda wivu taniua. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi pia nampenda sana akiwa msanii lakini sio kudate na Diamond. Anasema mi huoni tu atanifanyia tu akina Zari na vile kako na roho poa, wish hata angeenda kudate na Lava Lava. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipo pamoja na Konde Boy kuwa alimuoa ili asitoke WCB. Wakakosa mtu wa kuingiza pesa. Nitakuwa wa mwisho kuamini kama amemuoa kutoka moyoni. So hapa anasema yeye anabaki na Harmonize alichokisema kwamba Diamond Platnumz kamuoa Zuchu ili asitoke WCB. Kwa sababu kwamba atoke kwani mkataba umeisha. Kwa hiyo Diamond Platnumz ye haingize pesa mpaka ategemee hela za Zuchu. Kuna msanii anaingiza pesa kwenye muziki kama Diamond na Wasafi TV na Wasafi FM. Je, matangazo yote hayo binadamu bwana. Yani Diamond leo ndo awe na Zuchu kisa hela makubwa. Kwa hiyo Zuchu ana hela sana, uongo. Mwe anasema yani alipofikia Diamond Platnumz hawezi date na mtu eti kisa hela tena, labda fame na awe msanii wa huko US, sio bongo. Yani mtoto wa Khadija Kopa aolewe na Diamond Platnumz kisa pesa? Nimekushangaa sana. Kama huamini binti anapendwa, pole. Lakini jua basi hujawahi kupendwa, ndio maana unaamini hawezi.
Huyu akaja akasema mimi nadhani wewe ndo unapendwa, maana si kwa waraka huo dada. Du, kama unaandika ese ya ukimwi. Anasema mimi naamini hivyo na wewe amini unavyotaka. Alisema atatuambia kwa nini alioa. Ngoja tusubiri, maana hata Mbosso tulikuwa hatujui kama alimkopesha mamilioni ya pesa. Ila ametuambia. Kwa hivyo kaa kwa kutulia. Mimi nipo pamoja na Konde Boy kwamba aliolewa ili abaki WCB awaingizie hela. Huyu akaja akasema wacha nikusaidia kitu mama. Kiukweli na uhalisia mama Konde, kwamba kiukweli na uhalisia maana Konde sio Mungu. Anasema kwamba iko mroho ya Diamond. Monde alishasema, Monde alisha date na wanawake tofauti tofauti sana. Na wanaume wote duniani wakati wa kuoa hawaangalii shape wala sura, wanaangalia upendo, heshima, kujali na utulivu. Na usiwe mwingi wa ujuaji au shangingi, yani mbishi kwenye mabano, unakuwa na 60% ya kupendwa. Ukiwa sasa mpambanaji inakuwa ni 95% ya kuipata ndoa. Sasa Mondi ndio kamtengeneza Zuchu mpaka kufikia hapo, na alikuwa anamla kimya kimya. Sasa mlitaka muache akaoe mwingine tena. Nyie hebu kaeni bwana kimya. Yakaja akasema hata kuoa alimuoa kimya kimya kama madawa ya kulevya. Wewe kaa kwa kutulia, utajua, utakuja kutuambia tu na kwamba atakuja kutuambia tu na alichompendeaga. Kaka wa taifa hajuagi kuficha vitu. Anasema kwa muda mrefu ndoa, hajuagi kuficha vitu kwa muda mrefu. Ndoa gani ambayo haina hata ndugu? Ndoa ya Kiislamu inatakiwa iwe angalau na watu 6 kila upande, ila ndoa ambayo hata mama hajui, we kuna kitu nyuma ya pazia. Ila isiwe tabu ndugu yangu, wewe amini unachoamini na mimi niamini ninachoamini. Usihangaike tena kunitumia risala, maana nimechoka kusoma tafadhali. Huyu akaja akasema hiyo familia wangekuwa na akili wangempenda tu Zuhura. Maana yuko na mapenzi ya kweli na hategemei pesa ya Diamond. Na Zuhura ni mwanamke pekee aliyokuja hatokuja kumtesa Diamond, maana anampenda kiukweli ukweli. Huyu akaja akasema oh, wanawake wote walimtesa ndio maana anawaongelea mpaka leo, hata akina Sara wa miaka hiyo bado anawakumbuka. Kama kweli walimtesa, mbona anawakumbuka? Kwa sababu kwamba nani alikwambia ndoa inahitaji watu? Anasema wewe hujui dini, kaa hapo. Yaani akili yako inakutuma Monde atakuja kuongelea upuuzi kuwa kampiga Zuchu ndoa ya uongo. Wewe naye chizi kweli kweli. Maana unafikiria tu negative, acha roho za wivu. Kwani unataka uolewe wewe public mwaya? So hapa wanabishana kweli kweli hawa.